Nimalize kwa kuwakumbusha ule mfano wangu ule. Maana najua hapa wapo wengine wageni hawakuwepo siku ile. Rafiki yangu mmoja kutoka South Africa alisema, mhubiri, ukihubiri mahubiri angalau rudia mara mbili mara tatu, maana sio wote wana bando, sio wote ambao wana simu zina uwezo wa kuingia kwenye mitandao. Rudia mara kwa mara, tunabarikiwa mpaka huku South. Sasa ngoja nijibu maombi yake. Amen. Nilisema siku moja hapa mfano wa muwindaji. Ndio namaliza baba, ndio namaliza. Nilisema mfano wa muwindaji. Nilisema muwindaji ni mtu mwenye roho katili hujawahi kuona. Muwindaji anapokwenda kuwinda anatumia uwingi. We are, tunaenda, yani yeye na mbwa. Akifika kwenye mawindo sasa yeye anageuka, baada ya kuwa muwindaji anakuwa mhamasishaji. Ko anashiriki uwindaji kwa kuhamasisha. Shika, kamata, drrr, eh. Mbwa ndo anakimbia we kwenye miiba, kwenye makorongo, kwenye maporomoko, kwenye mani. Anajua nikishika tunakula na baba. Anashangaa akishika pa kuna kamlio analia manake baba nimekamata njoo. Baba naenda pale muwindaji. Akifika pale muwindaji hadiri na mnyama aliyekamatwa, anadiri na mbwa. Mbwa amekuwa adui yake mkubwa. Anaenda na kifimbo, anapigwa mbwa. Toka! Mbwa anasema jamaa kakosea au amekusudia. Yaani kwa kazi yote niliyoifanya naambulia kifimbo. Anashangaa tena, toka, anasema hey, kumbe nimekusudiwa mimi. Hey. Mbwa anaachia mnyama, anakaa pembeni, jamaa linaokota mnyama, Kiswahili kimebadilika, linaweka begani. Hasemi tumetoka, anasema nimetoka kuwinda. Yeye anafika nyumbani, anamchuna mnyama, anabanika kwenye mkaa, anaanza kumchoma. Mbwa anakaa usawa wa mlango kumwangalia kwamba usinisahau, kumbuka mbio zangu, kumbuka nilivyopita kwenye miiba na nini, tukumbukane. Jamaa linamfukuza mbwa, toka! Mbwa anasema sawa, lakini anakaa usawa wa mlango. Jamaa linachoma nyama inaiva, linaanza kula, linaanza na steki. Mbwa atakuwa anafanya kazi ya kumsindikiza tu, anaokota kifinyango, mbwa anashuka naye, anapanda kula, mbwa anapanda naye, anashuka naye, anapanda naye. Mbwa anajaribu kumkumbusha, toka! Anarudi usawa wa mlango, lakini huwezi kumsikia mbwa pale alipokaa mlangoni. Yawezekana anasema, wewe binadamu ni kiumbe cha ajabu sana, kazi yote niliyofanya hata huikumbuki. Jamaa linakula steki yote linamaliza, alafu baadaye linakumbuka mifupa migumu laini ina yenyewe inatafuna, inabaki ile migumu. Anajiuliza, nikaponde kwenye mawe au nifanyeje? Alafu mwisho anakumbuka, oh, kumbe nilienda na mbwa. Ndo anamkumbuka mbwa, hapa hapa, njoo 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 njoo. Mbwa ameokoka, hana kisirani, anarushiwa hata ile mifupa na yenyewe anaichukua, ana yenyewe anapokea kwa shukurani, lakini moyoni humjui maombi ya mbwa. Akifika pale anapokula, mwangalie mbwa anakula, anapindisha shingo namna hii. Tungefikia level ya kuelewa lugha za wanyama, labda tungemsikia mbwa akisema, Mungu, kazi yote niliyofanya ndo naambulia mifupa. Mungu, nyama zote amekula mwenyewe. Yawezekana mbwa anasema, Mungu, naomba sinenepe, naomba sitakate, naomba pamoja na kula nyama laaniwe. Uliwahi kumuona muwindaji munene? Uliwahi kumuona muwindaji aliyetakata? Eti rafiki yangu mtangazaji na fundi mitambo pale, mliwahi kuwaona wawindaji wanene? Laana ya mbwa